Asante kwa kujiunga nasi na kuendelea kuchagua Channel Ten Plus kama kituo chako bora kabisa. Mtazamaji, ni kukaribisha katika habari ya kutwa nzima ya leo ukiwa nami Lulu Hali, lakini hapo baadaye tutajiunga na Pauline Mpungi katika upande wa michezo na burudani, nikija hapa kutupasha zaidi katika upande huo wa michezo na burudani. Kwambi tu endelea kutufuatilia katika peji zetu za Instagram, Facebook, bila kusahau na YouTube channel kama Channel 10 Plus. Endelea kusubscribe, kushare, bila kusahau na kucomment. Na habari kubwa usiku huu leo tunaangazia huko Iringa ambapo watu watatu wamefariki dunia katika ajali ya barabarani na wengine sita kujeruhiwa vibaya baada ya basi dogo aina ya Fuso kuligonga kwa nyuma lori aina ya Howo katika barabara kuu ya Iringa na Morogoro katika kijiji cha Imalutwa, kata Lugalo, tarafa za Mzombe, wilayani Kilolo. Dereva basi hilo dogo alitambulika kama Akan Mpagile mwenye umri wa miaka 45, mkazi wa Njombe, ni miongoni mwa watu waliofariki kwenye ajali hiyo. Clement Sanga anatuarifu zaidi.
Akizungumza katika eneo la ajali, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Iringa Alan Bukumbi amesema chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva wa basi.
Hapa ni eneo la kijiji cha Imalutwa, tarafa ya Mazombe, wilaya ya Kilolo, ambapo kumetokea tukio la ajali kati ya gari ambalo namba T 562 EBK aina ya Fuso minibus ambayo inafanya safari zake kutoka Ilula kuelekea Njombe. Hapa ilikuwa ikitokea eneo la Ilula kwenda Njombe, ikiendeshwa na dereva anayeitwa Akan Andrew Mpagile, miaka 45, Mbena, ambaye amefariki dunia katika tukio la ajali. Lakini imegonga nyuma ya lori ambalo linaonekana hapa, ambalo lilikuwa limesimama barabarani likiwa limepata hitilafu, ambalo ni namba T 857 ZV ikiwa na tela namba T 460 EAM aina ya Howo, ambalo kama inavyoonekana hapa, huyu dereva wa lori hakuchukua tahadhari, hakuweka alama zozote. Ina maana huyu mwenye basi naye amekuja akiwa bila kuchukua tahadhari, akiwa mwendo kasi. Tunavyosadiki ni kwamba uzembe wa dereva huyu wa mwenye hili basi umesababisha ajali, lakini kimsingi watu watatu wamefariki, lakini kuna watu ambao ni majeruhi kama sita. Kwa hiyo hii ni kwa sababu madereva ambao hawazingatii sheria za usalama barabarani, anaendesha gari mwendo kasi akiwa na abiria, na muda ilikuwa ni kumepambazuka saa 12 kamili asubuhi, ambapo anaiona barabara vizuri. Yawezekana labda alipata kipingamizi kule upande wa kulia, inasemekana kuna lori ilikuwa inakuja mbele yake, katika kutaka kukwepa kurudi upande wa kushoto ambako kuna lori hili, ndipo aliligonga lori hili na kusababisha hayo madhara ya magari yote mawili pamoja na vifo vya watu watatu pamoja na majeruhi sita. Tunatoa elimu kila siku madereva wanaotumia barabara zetu hizi, magari ya abiria, magari madogo, magari ya mizigo, kwamba unapopata hitilafu ya gari, basi kama ni tahadhari, weka tahadhari za kutosha kwa umbali wa kutosha, ili anayekuja upande mwingine aweze kuona kwamba kuna gari ambalo lina changamoto. Hili gari lilikuwa halina alama yoyote. Hata hivyo, kwa sababu dereva huyu wa hii lori naye alikuwa anajua kwamba amefanya makosa kutoweka alama, baada ya ajali hii ametoroka.
Nilikuwa natoka Ilula naenda Njombe. Tulivyofika hapa ni Mazombe hapa, ghafla tu tukasikia gari limelia pani, nikajua ni yale magari tu yanayeliaga hivyo. Lakini baada hapo hata sikukaa vizuri, nikaa naenda juu naenda chini, watu tunalaliana, ndio hivyo ikaa ajali, wenzetu wengine wamekufa, wengine wameumia. Mimi namshukuru Mungu, nahisi mimi nimekuwa wa kwanza kutoka kwenye gari.
Mimi ni shuhuda wa tukio hilo lililotokea la ajali. Kweli wakati nimefika hapa nimekuta kweli ajali imeshatokea, ndo majeruhi wameshaanza kuokolewa, tukasaidiana kuokoa majeruhi hawa mpaka tukapeleka kituo cha afya. Maoni yangu mimi ni kwamba tunachoomba tu kikubwa ni kwamba kama gari inakuwa imeharibika, wajitahidi kuweka alama za barabara kwamba kuonyesha kwamba hii gari imeharibika, ili kusudi hata anayekuja nyuma yake ajue kwamba pale pana gari ile imeharibika, ili aweze kuja kwa tahadhari.
Kutoka mkoani Iringa, Clement Sanga, Channel 10.
Baraza Kuu la Jumuiya ya Taasisi ya Kiislamu Tanzania limeandaa maonyesho ya siku 7 yanayoitwa Muharram Expo 2025 kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, yanayolenga kuelimisha umma kuhusu masuala mbalimbali ya huduma za kijamii, kiuchumi, kiafya na mengine. Tupate undani wa taarifa hii.
Akizungumza na waandishi wa habari katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, amiri wa Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania, Sheikh Musa Kundecha, amesisitiza kwamba maonyesho hayo pia yanajumuisha mafunzo mbalimbali kuhusu mfumo wa fedha wa Kiislamu, sheria na mambo mengine ya kijamii.
Na yako mambo mengi yanayofanywa watu wanadhani yanawahusu Waislamu peke yao. Ndio maana haya maonesho tumeyaweka barabarani, hadharani, katika viwanja vya wazi, ili huduma za kijamii zinazomhusu kila mwananchi aweze kuzipata, na hasa wafanya biashara ambao Baadhi yao wanatatizika na kile wanachokiita mikopo ya kausha damu, lakini pia wale wanaotatizika na mifumo ya riba.
Naye mwanazuoni mashuhuri wa Kiislamu hapa nchini ambaye pia ni mwenyekiti mtendaji wa Yusra Sukuk, Sheikh Mohamed Isa, amezungumzia elimu ya mfumo wa fedha wa Kiislamu utakaotolewa katika maonesho hayo.
Watakaofika watahudhuria na kuona huduma za masoko ya mitaji na dhamana ambazo hazitoi wala kupokea riba, ikiwa ni pamoja na uwekezaji wa pamoja ule unaoitwa Collective Investment Scheme, maarufu wanaita UTT, lakini UTT ni shirika.
Kwa hapa kwa ajili ya kutoa ushauri katika masuala ya kisheria na kisheria, yani masuala ya Kiislamu na masuala ambayo si ya Kiislamu. Hilo la kwanza. Lakini pia vile vile tuko hapa kwa ajili ya kutoa kuisaidia jamii katika masuala namna gani bora ya kufanya biashara na pia vile vile katika namna ya kuingia mikataba tofauti.
Banda letu sisi tutatoa ufafanuzi wa maendeleo gani ambayo Waislamu wamechangia katika dunia hii ya Tanzania, maendeleo gani ambayo Waislamu wameyaleta katika nchi yetu hii, harakati gani Waislamu wamechangia katika kuhakikisha kwamba nchi hii inawaondosha wakoloni, na harakati gani ambazo Waislamu walichangia kwa ajili ya kuleta maendeleo kwa ujumla.
Kauli mbiu ya maonesho hayo ni onesha kujali jamii, toa huduma, sambaza amani. Kisa Mwepiana, Channel 10.
Naam, shukrani sana Kisa Mwapiana kwa taarifa hiyo. Ufaransa imefungasha virago na kukabidhi kambi mbili za mwisho za kijeshi kwa Senegal, na hatua ambayo imefanya nchi hiyo kutokuwa tena na kambi ya kijeshi Afrika Magharibi na Kati. Habari zinasema mkoloni huyo wa zamani wa Senegal, Ufaransa kukabidhi kambi ya Gil ambayo ndio kubwa kabisa Afrika Magharibi na kambi yake ya jeshi katika uwanja wa ndege wa Dakar katika hafla iliyohudhuriwa na maafisa wa Ufaransa na Senegal. Wanajeshi kiasi 350 waliokuwa na kibarua cha kufanya operation za pamoja na jeshi la Senegal sasa wanaondoka kuashiria mwisho wa mchakato wa miezi mitatu wa kuondoka ulioanza mnamo mwezi Machi mwaka huu. Nchi 27 wanachama Umoja wa Ulaya zimekubaliana kuanza awamu ya 18 ya vikwazo dhidi ya Urusi kutokana na uvamizi wake nchini Ukraine baada ya kusitishwa kwa wiki kadhaa kufuata pingamizi kutoka Slovakia. Vikwazo hivyo vinakusudia kupunguza zaidi mapato ya Urusi kutokana na mauzo ya mafuta kwa nchi zisizo wanachama wa Umoja wa Ulaya na pia kuathiri sekta ya kifedha ya Urusi. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas kupitia mtandao wa kijamii wa X amesema wataendelea kuongeza vikwazo hadi pale Urusi itakapositisha vita dhidi ya Ukraine. Slovakia imekuwa kizuizi kikuu cha makubaliano haya ambapo Waziri Mkuu Robert Fico alitishia kutumia kura ya turufu, lakini hatimaye makubaliano yalifikiwa baada ya Slovakia kupewa hakikisho kuwa haitapata athari kubwa za kiuchumi endapo Umoja wa Ulaya utaamua kusitisha kabisa uagizaji wa gesi kutoka Urusi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amepongeza duru mpya vikwazo hivyo vya Umoja wa Ulaya dhidi ya Urusi akivitaja kuwa muhimu na vilivyokuja katika wakati mwafaka. Jeshi la polisi mkoani Singida limewafungia leseni madereva 7 wa mabasi ya abiria kwa muda wa miezi mitatu, huku madereva wengine zaidi ya 6,000 wa vyombo mbalimbali vya moto vinavyotumia barabara za mkoa wa Singida wakitozwa faini kwa makosa mbalimbali ya usalama barabarani katika kipindi cha mwezi wa 6 mwaka huu. Tupate undani wa taarifa hii kutoka kwa Jumbe Ismail.
Kamanda wa polisi mkoa wa Singida ACP Mayunga Mayunga akizungumzia makosa ya usalama barabarani yaliyofanywa na madereva hao kwa kipindi cha mwezi wa 6 mwaka huu, akataja idadi ya madereva waliohusika kufanya makosa hayo na kutozwa adhabu ya faini, wakiwemo madereva wa mabasi waliofungiwa leseni zao.
Aidha, kikosi cha usalama barabarani kimeimarisha usalama barabarani na kudhibiti ajali ambazo makosa 6539 yalibainika. Kati ya hayo makosa 6532 madereva wake walilipa faini na kuendelea na safari zao, lakini kati ya hao madereva 7 wa mabasi walifungiwa leseni zao kwa muda wa miezi 3 kila mmoja kwa makosa ya kuendesha gari kwa mwendo kasi.
Naye mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Singida, mrakibu mwandamizi wa polisi Robert Sewondo, kwa upande wake akaelezea makosa yaliyofanywa na madereva hao wa mabasi na kusababisha kufungiwa leseni, huku baadhi ya madereva wa mabasi wakiongea na kituo hiki wakawa na haya ya kusema.
Kwa magari yanayobeba abiria tunawataka waende 80 kilometers per hour. 80 kilometers per hour ni spidi ya juu kabisa kwa magari yanayobeba abiria. Sasa hawa madereva saba ambao tumewafungia ni wale wanakwenda zaidi ya 100 kilometers per hour.
Nashukuru kwa kuangalizia usalama barabarani, ndio maana wako kwenye hili zoezi na kulinda usalama wa abiria, usalama wetu si madereva.
Wakati huo huo akifanya ukaguzi wa kushtukiza pamoja na kutoa mafunzo kwa abiria na madereva wa mabasi kwenye kituo kikuu cha mabasi cha mjini Singida, akasema huku mawakala wa mabasi hayo pamoja na baadhi ya abiria wakiwa na haya ya kusema.
Dereva tunamwambia asitoe gari kama abiria wake hawapo sawa sawa. Kondakta anatakiwa amsaidie dereva. Siti na mkanda, lakini mkanda huo umetumika. Lakini kondakta huyo hapa katoka tangu Tabora huko, mtu hajafunga mkanda kuanzia Tabora mpaka hapa. Lingetokea lolote hapo katikati, yeye anakusanya pesa tu.
Lakini vurugu siku zote madereva wa basi. Kwa hiyo jeshi la polisi liko sahihi kwa kile wanachokifanya kwa madereva wasiokuwa na nidhamu. Lakini pia wako madereva ambao wana nidhamu na wanatambua kwamba hii ni kazi yetu na wananyosha kazi yao vizuri.
Elimu kama hii, lakini unapopata elimu kama hii inakuwa ni rahisi sana hata kuzuia ajali ambazo zinaepukika.
Nikiripoti kutoka mkoani Singida, Jumbe Ismail wa Channel 10.
Tume Huru ya Uchaguzi imewaagiza waratibu uchunguzi wa mikoa kuhakikisha wanaajiri watendaji wa vituo vya kupiga kura kwenye uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwaka 2025 kwa weledi na uwajibikaji, ili zoezi hilo liweze kufanyika kwa msingi ya haki na usawa kwa wananchi watakaojitokeza kutimiza takwa lao la kikatiba la kuchagua viongozi wanaowataka. Taarifa zaidi na Jimmy Mengele anatueleza.
Mkurugenzi msaidizi wa kitengo cha huduma za kisheria Cyprian Bugano akiwa mkoani Morogoro kushuhudia namna majadiliano ya kuwapika waratibu wa uchaguzi wa mikoa yanavyoendelea, amesema watendaji wa vituo vya kupiga kura ni sehemu muhimu ya kukamilisha kwa weledi uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025, hivyo kuwapata kwa misingi ya haki ni jambo bora litakalokamilisha zoezi hilo.
Kuhusu ajira za kupata watendaji wa vituo, tunayo imani kuwa mtateua na kuajiri watendaji wenye sifa na uwezo wa kufanya kazi hii muhimu. Jambo hili limekuwa likisisitizwa tokea siku ya kwanza ya mafunzo, kwa kuwa hao ndio watakaosimamia zoezi la kupiga kura na kuhesabu kura vituoni.
Pia tumepewa maagizo muhimu na mwakilishi wa mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi. Yote hayo kwa pamoja tunaahidi kutekeleza.
Aidha, mkurugenzi msaidizi wa kitengo cha huduma za kisheria Cyprian Bugano amewataka waratibu wa uchaguzi wa mikoa kutofanya shughuli zao kwa mazoea, badala yake wajikite kusimamia sheria, kanuni na taratibu kama ambavyo wameelekezwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
Maswali mlioulizwa na ufafanuzi uliotolewa na wakufunzi wenu pamoja na michango yenu imetoa mwanga na uelewa wa pamoja wa namna shughuli za uchaguzi zinavyopaswa kufanyika kwa mujibu wa katiba, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo ya tume.
Nikiripoti kutoka mkoani Morogoro ni Jimmy Mengele wa Channel 10.
Mkuu wa ofisi ya haki za binadamu Umoja wa Mataifa Volker Turk ametoa wito kwa mamlaka za mpito nchini Syria kuhakikisha uwajibikaji na haki kwa mauaji katika jimbo la Swaida kusini mwa Syria. Serikali ya Syria imetuma majeshi wiki hii katika mji huo unaokaliwa zaidi na jamii ya Druze ili kukomesha mapigano kati ya jamii hiyo na ile ya Kibedui, lakini ghasia hizo ziliendelea hadi pale usitishaji mapigano ulipotangazwa. Taarifa hizo ni pamoja na mauaji ya Kinyama bila kufikishwa mahakamani, utekaji nyara na uharibifu wa mali binafsi uliofanywa na vikosi vya usalama na watu wanaohusishwa na mamlaka za mpito za Syria pamoja na makundi mengine yenye silaha wakiwemo wa jamii za Druze na Kibedui. Israeli imefanya mashambulizi ya anga mjini Damascus siku ya Jumatano na kushambulia vikosi vya serikali kusini mwa Syria ikitaka viondoke, ikidai kuwalinda jamii ya Druze ya Syria, sehemu ya jamii ya wachache lakini wenye ushawishi na wafuasi nchini Lebanon na Israel. Madereva 42 wamefungiwa leseni mkoani Mbeya kwa kufanya makosa mbalimbali ya usalama barabarani ikiwa ni pamoja na kuendesha gari wakiwa wamelewa, mwendo kasi na kupita magari mengine sehemu ya hatari. Taarifa Rose Chapewa inatueleza zaidi.
Umefanyika ukaguzi wa magari katika kituo kikuu cha mabasi yanayofanya safari zake ndani na nje ya mkoa wa Mbeya. Ukaguzi ambao umeongozwa na mkuu wa kikosi cha usalama barabarani nchini, naibu kamishna wa polisi DCP Fraiza Kashai. Ndipo mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Mbeya akatoa taarifa ya kufungiwa leseni kwa baadhi ya madereva.
Tumefungia madereva 42 na kati ya hao 42 madereva 26 ni kutokana na mwendo kasi. Wengine waliobakia ni overtake hatarishi kwenye maeneo tete, lakini pia na ulevi. Tutaendelea kuchukua hatua, na unapofungiwa leseni adhabu yako ikiisha utafanya mtihani. Lakini nitoe takwimu, bahati mbaya mpaka sasa watu wote wanaofanya mtihani hawafaulu.
Naibu kamishna wa polisi Fraiza Kashai akatoa onyo kwa madereva wazembe, huku akiwataka abiria kutoa taarifa wanapoona ukiukwaji wa sheria.
Madereva wanaovunja sheria za usalama barabarani hawatakuwa salama. Tutashughulika nao kwa mujibu wa sheria kuhakikisha kwamba wanatii sheria bila shuruti. Tumewasisitiza RTOs kwamba kwa mabasi ya abiria lazima kila siku asubuhi ama mabasi yaendelee kukaguliwa, tukague leseni zao, tutawapima ulevi.
Paswa kuhakikisha kabisa kwamba tunapaza sauti dhidi ya mwendo kasi, tunapaza sauti dhidi ya dereva ambaye tunamuona hawana lugha nzuri, au pengine chombo cha moto ni kibovu.
Afisa mfawidhi wa mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa nchi kavu LATRA mkoa wa Mbeya, Mhandisi Shabani Mdende, naye akawa na haya.
Sisi LATRA kwa upande wetu tunasimamia upande wa mwendokasi kwa kufuatilia kutumia mfumo wa VTS ambao pia tumewezesha wenzetu wa jeshi la polisi wanao huo mfumo wa VTS. Ofisi ya LATRA mkoa wa Mbeya tumekuwa tukishirikiana kwa karibu sana na ofisi ya RTO, ndio maana unaona tumeweza kuyabaini haya makosa.
Kutwa kama hivyo lazima uadhibiwe, sio kwamba unakutwa leo, kesho unaonywa, kesho kutwa unaonywa, yale yale yanatokea. Hapana, sisi ni watu wazima, kielekezo lazima tufuate.
Kutoka mkoani Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.
Wizara ya mambo ya ndani ya Ujerumani imethibitisha kurudisha makwao raia 81 wa Afghanistan waliopatikana na hatia kwa makosa jinai nchini Ujerumani, ambapo hatua hii ni operesheni ya pili tangu utawala wa Taliban uliporejea madarakani. Waziri wa mambo ya ndani Alexander Dobrindt amethibitisha kuwa ndege iliyobeba raia hao wa Afghanistan tayari imeondoka na kwamba wote walikuwa wameamriwa kuhamishwa baada ya kupatikana na hatia. Ujerumani imekuwa imesitisha uhamishaji wa raia kwenda Afghanistan na kufunga ubalozi wake mjini Kabul baada ya Taliban kurejea madarakani mwaka 2021, lakini serikali ya sasa ya Kansela Friedrich Merz imechukua msimamo mkali zaidi kuhusu uhamiaji na imeanza tena uhamishaji wa wale wanaoitwa wahalifu wa kigeni, ikiwa ni sehemu ya makubaliano ya kisiasa ya serikali ya mseto inayoiongoza. Na mtazamaji, mara baada ya taarifa hiyo tukapate mapumziko mafupi. Tukirejea tunakuja kuendelea mbele zaidi katika upande wa habari za biashara. Mimi ni Lulu Ali na hii ni Channel 10 Plus. Endelea kusalia nasi.